Bana mpenzi mtazamaji wa The Title, karibu sana katika YouTube channel yetu, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza, basi bonyeza sehemu ambapo pameandikwa subscribe ili kujiunga nasi na kupata habari zetu ambazo zitakuwa zinatokea hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Moja kati ya tukio ambalo ni kubwa kabisa siku ya tarehe 22 katika mwezi huu hapa ni tukio la Simba Day, na kulikuwa na wasanii wengi ambao wamefanya performance zao pale, na kubwa kabisa performance ilikuwa imefanywa na Diamond Platnumz. Alikuja pale na helicopter na akaondoka na helicopter na akapiga show fulani ambayo ya aina yake, na hakuna msanii ambaye ashawahi kupiga show kama ile hapa nyumbani kwetu Tanzania. Na pia wachambuzi wanasema kwamba East Africa hakuna show kama ile ambavyo ishawahi kufanyika. Lakini pia tunamtambua Mo Dewji, Mo Mapesa, bosi wetu wa Simba Sports Club, ni kijana ambaye kwanza ni bilionea wa kwanza kuwa na umri mdogo Afrika, lakini pia ni bilionea wa kwanza kuwa na mpunga mrefu sana Tanzania, lakini pia ni bilionea wa kwanza Afrika Mashariki kuinvesti katika timu ya mpira wa miguu. Sasa Mo Dewji katika performance ya Diamond Platnumz siku ya Simba Day, Mo Dewji alinogewa sana na performance ya Diamond Platnumz mpaka akaamua kwenda kucheza pamoja na yeye, na video ambavyo unaiona hapo anacheza akiwa anasherehekea ile siku. Lakini pia licha ya kucheza mziki, alikuwa na vibe mpaka akaamua kuvua nguo yake ya juu, ile jezi yake ya Simba ambayo imeandikwa Mo huku nyuma, lakini pia ni uzi mpya huu wa Simba Sports Club. Sasa ni jambo kubwa sana kama msanii alafu unafanya show, yani unamkosha bilionea mpaka anaamua kuvua jezi yake au nguo yake na anaanza kucheza pamoja na wewe. Ni tukio ambalo halijawahi kufanyika duniani. Kwa tukifuatilia takwimu za baadhi show za wasanii wakubwa ambao wamefanya performance mbalimbali. Sasa hakuna performance ya msanii yoyote duniani ambaye alifanya performance akamvua bilionea wowote nguo zake, yani kwa vibe mpaka bilionea mwenyewe anaamua kuvua nguo kwa jinsi gani ambavyo umemkosha au umemvutiwa na show yake. Tutambue pia Diamond Platnumz ni msanii pekee ambaye wa kwanza kufanya performance kubwa katika uwanja mkubwa, na tunaona performance zake ni nyingi sana anafanya katika stadium mbalimbali, lakini pia hii kwa nyumbani hapa Tanzania ni performance kubwa sana ambayo imefanya na Diamond Platnumz, na ni performance ya kihistoria kabisa. Lakini pia wewe unaye fursa ya kuniambia ngoma gani ya Diamond Platnumz ambaye unaikubali, na tutambue kwamba Diamond Platnumz na yeye anajiita Simba wa Tandale na anashabikia timu ya Simba, na alipromise kwamba Simba ikishinda tu atawatungia nyimbo kama zawadi, na amefanya hivyo, na of course watu wengi sana wanafurahia tu ngoma yake ambavyo ameitoa. Ni chalanga fulani hivi, na ile ngoma ina mahadhi ya kipekee kwa sababu kila kabila mbalimbali ngoma zake zipo mule, kwa sababu zimepigwa instrument za kiasili kabisa, zimepigwa ngoma, imepigwa matarumbeta mule, malimba yapo, lakini pia ni ngoma fulani ambayo inachezeka, yani ina vibe, na watu wengi sana walikuwa na vibe hiyo siku ya Simba Day pale Mkapa Stadium, ambapo sasa hivi mabadilisho jina. Zamani tulikuwa naita Taifa, lakini sasa hivi panaitwa Benjamin Mkapa National Stadium. Sasa Diamond Platnumz alifanya show ya kufa mtu. Tambue pia Diamond Platnumz ni msanii ambaye anajaza uwanja sana akienda katika nchi za watu na anatuwakilisha vizuri kabisa. Na pia wewe tuandikie ngoma gani ya Diamond Platnumz unaikubali na kitu gani ambacho unakipenda kutoka kwa msanii Nasib Abdul Diamond Platnumz, Simba Chibu Dangote kutoka mbuga ya Tandale. Sasa mimi naitwa Shadi Romi, till next time tutakutana hapa hapa kupitia The Title. Mimi na sign out.